Ni ukweli, ni ukweli mtupu, lakini ukweli huo una uchungu ndani yake. Kazi ya mboni ni kutizama, kuona kile kinachoonekana. Lakini ngoja nianzie hapa, kwani Chama kafeli ligi ya Morocco ama Fiston Abdul Razak ameweza kuwini ligi ya Morocco? Hayo yote kazi ya mboni inaelewa kazi yake. Niliposikia na kuona aliyekuwa mchezaji wa Yanga Sports Club ya hapa nchini kwetu Tanzania kusajiliwa na klabu kubwa kama Renaissance Sportive de Berkane, wafalme, yani wafalme wa machungwa, nikajisemea mwenyewe hapa nyumbani kwetu kuna kitu bado hakiko sawa. Bongo bwana, soka letu ni kivyetu vyetu. Kuna hiki kitu hapa kinachotofautisha ligi yetu. Cha kwanza ni uvivu na kujituma, lakini kutafakari nako ni changamoto kwa wachezaji wetu. Kukosa marafiki kwani na kuwa mashuhuri ni sahihi ili uweze kufanikiwa ni jambo la kujiuliza, lakini walioonja mafanikio na wakaweza kusifia kile ambacho wameweza kukifanikia ni starehe kubwa, lakini wana umaskini bila future. Tuendekeze kuwa na misumari sana, lakini chuki ni husda katika industry ya football. Kuna muda sishangai wachezaji bora kufeli ligi ya Tanzania, lakini wakaweza kudumu katika soka la ushindani, huku wakiwatia nia wachezaji wengine, lakini wao wakaishia kwa likes na followers katika mitandao ya kijamii. Leo naona Fiston Abdul Razak aliyewahi kuchanua katika klabu ya Odino Ilogoho ya kule nchini Nigeria na kufunga magoli katika mechi za kimataifa anafeli ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia alikuwa ni MVP wa Batola Pro ambayo ilifeli Yanga. Aliweza kuhamia toka Olympic Khouribga ya Morocco na kuwa replacement katika klabu ya Berkane. Kizazi bora katika mchezo wa kandanda lazima kiandaliwe na pattern ambayo inakuwa na mwongozo ama organization iliyokuwa nzuri. Ni swala la kusubiri, lakini kushindwa na madalali na mainfluencer wasio na infinite katika mchezo wa soka ni kujichimbia kaburi. Ngoja niweke nukta hapo, ila mboni yangu kwa leo imetizama katika hilo.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.